Halo, halo, jambo mama mkwe. Oh, hata mimi niko mzima, ya familia yangu pia iko salama. Leo sijakuja na ubaya. Leo tuko sawa na mke wangu. In fact hata nilikuwa nashangaa aje. Mama mkwe, unajua unavaanga vizuri sana kwa barabara, unakuwa umenunua nguo smart smart. Eh, unavaanga vizuri sana lakini sasa okay, najua nilifanya makosa nikaingia bedroom yako. Pole pole pole. Lakini sasa najua vile niliingia kwa ile bedroom yako nikashangaa, ah, hiyo ni mattress unalalia ama ni ulimi ya ng'ombe? Ah, mama mkwe, yani nasema aje, ile mattress yako yenye unalalia, mimi haikunifurahisha. Unajua hata nilipiga hesabu nikaimagine what if tu siku moja, okay, si ati nakuambia mabaya, tuassume tu kuwe mgonjwa kabisa na afa watu wakuja wakutembelee. Unajua sasa hawawezi kuja kwa ile bedroom yako, si kwa sababu ya ile mattress unalalia. Ai, hiyo mattress hata sasa unajua itabidi in case ukiwa hata kama we ni hali mahututi itabidi ujikaze tu ukuje sitting room watu wakuonee huko. Mama mkwe, watu wakikuja bedroom yako, ai, hapana, ile mattress imekataa kabisa. Ati mimi nikununulia mattress? Mimi sasa siwezi kununulia. Mimi siwezi kununulia. Eh. Hiyo ni kazi ya baba mkwe. Sasa si unajua ndio mzee wako, si mimi. Mama mkwe, mimi sikuwa na ubaya. Yaani nilikuwa nakutahadharisha tu just in case. Unaona? Hiyo mattress hapana, hapana. Imekataa kabisa. Lakini huku nje unavaa tu designer clothes. Hiyo ndio unajua kuvaa, lakini kwa bedroom huko kumekataa kabisa. Anyway, mi sikuwa na ubaya, sikuwa na ubaya. Ati niache kukupigia simu za ya pole basi. Aya, shinda vizuri basi.